Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tulitanguliza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala salamu tuziomba zimwende mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi katika ulimwengu huu kufuata utaratibu na ufahamu wa salafi salih. Ndugu zangu katika imani, ni ukumbusho tu kupitia katika chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hili la KZN, KwaZulu Natal, Durban nchini South Africa. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka kuna habari zimetanda zikizungumzia mazishi ya General Muhammad Buhari aliyekuwa rais wa Nigeria, tajiri wa matajiri katika nchi za Afrika. Ni nchi ambayo inasifika kwa utajiri wa mafuta katika nchi yetu hii ya South Africa. Ukimtizama Buhari, maisha yake, maisha ya fahari, maisha ambayo kila mmoja anatamani aweze kuishi nayo na kudumu nayo katika uhai wake. Lakini tizama katika siku ya jana ameweza kuzikwa katika sehemu ambayo aliyoitabiri Allah subhanahu wa ta'ala, na akatueleza na wewe mwanadamu ambaye unaonitizama katika muda huu kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service, kila mmoja ataipitia sehemu hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, katika sehemu hiyo ambayo tuliokutoeni katika udongo ndiyo sehemu ambayo tuliokuumbeni. Minha khalaqnakum, tumekuumba kupitia sehemu hiyo. Wa fiha nu'idukum, na katika udongo huo ndio mtakaorejeshwa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika udongo huo ndio tutakurudisheni kwa mara nyingine, ambayo ni kuelekea katika mahakamatul ilahia. Ndugu yangu Muislamu, kuna mafunzo makubwa sana ukitizama hali ya jana, akizikiwa kiongozi tajiri, kiongozi ambaye alikuwa na ukaribu na watu, hasa katika jamii tofauti katika nchi ya Nigeria. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unaniangalia kwa muda huu, na kuhusia kwenye wakati huu, kama una jambo la kula kheri, wallahi lifanye hii leo, wala usitegemee kesho. Wengi tuna fikra na tukitumia katika lugha ya Kiingereza one day. Ndugu yangu Muislamu, hiyo one day sio ya kwako. Hiyo one day ama katika Kiswahili tukisema kesho, kesho katika maana iliyokuwa sahihi kabisa ambayo aliyozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Je, unataka uijue kesho? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Luqman aya ya mwisho kabisa, anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi yako haijui nini kesho itaweza ikakifanya. Hiyo ndiyo kesho ndugu yangu, ambayo kesho hiyo inazidi kuwa kesho. Nadhani jana mtu amekuwa anasema kesho, ambayo ndiyo leo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alinizawadia mimi na wewe. Sasa ndugu yangu Muislamu, tumia mambo yako unayotaka kuyatumia katika hii siku yako ya leo, kwa sababu kesho, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kutuambia nini maana ya kesho, akisema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, na itizame nafsi yako kesho imetangulia nini, kesho imetanguliza nini. Ndugu yangu Muislamu, hivi kesho unaifahamu ni siku gani? Kesho ambayo katika siku ambayo ni siku ambayo utakayokutana Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo kesho. Kesho ni yaumul qiyama. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Hiyo ndiyo kesho ndugu yangu unaojiandalia leo hii, unajiandalia kwa siku ya kesho, na ndio mjanja na mtu ambaye ni mwerevu ni yule ambaye anaiandalia nafsi yake katika siku ya kesho. Huu ndio usia wangu. Kama hawa matajiri wanaondoka, vipi mimi nawe fukara makabira, hatuna lote katika maisha ya baadaye, lakini bado tunakumbazika, tunakimbizana na dunia na Allah anawachukua wale matajiri. Mafunzo ndugu yangu, la asha illa asha al-akhirah, maisha haya hayana maisha duniani, hamna maisha bali maisha yako akhira, kama alivyosema sallama, la asha illa asha al-akhirah, maisha yako peponi. Ndio ujumuike nami tutafute akhira. Salamu alaikum.